Karibu Mnakaya TV. Siku ya leo kikosi cha Simba SC kimeweza kuanza safari kutoka kilichokuwa kimeweka kambi nchini UTURUKI mpaka Dar es SALAAM. Safari hiyo imeweza kuanza ambapo Simba kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram ameweza kutolea ufafanuzi suala hilo na kusema kuwa kikosi chao kitapita katika miji ya Ankara, Istanbul, Muscat. Baada ya Muscat, mji utakaofuata ni Dar es SALAAM nchini Tanzania. Simba SC imeanza safari yake siku ya leo ambapo wachezaji tofauti tofauti wameweza kuanza safari kwa ajili ya kurejea jijini Dar es SALAAM nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya NBC Premier League, halikadhalika na siku ya kubwa ambayo huitwa na hujulikana kama Simba Day ambayo inafanyika tarehe 6 ya ule mwezi wa 8 mwaka 2023. Wachezaji tofauti tofauti ambao Simba SC wameweza kuanza safari ni Jean Baleke, Leandre Onana, Sudi Abdallah, Che Fondoh Malone, kocha Robertinho, Kibu Dennis, Aubin Kramo na wachezaji wengine kama unavyoona hapo pichani. Na miji waliosema ni Ankara, Istanbul, Muscat pamoja na Dar es SALAAM ambapo unaweza kufika kati ya usiku wa leo au siku ya kesho. Ikumbukwe pia siku ya leo Simba SC kupitia afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ambaye ni Ahmed Ally ameweza kuzindua rasmi wiki ya Simba ambayo kilele chake ni siku ya tarehe 6 ule mwezi wa 8 2023. Simba SC inarudi jijini Dar es SALAAM nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi na kuwa fiti zaidi kwa NBC Premier League, ngao ya jamii ambayo ni matukio yaliyo mbele yake. Sanjari na hapo Simba Day ambayo itakuwa ni tarehe 8, tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023 ambayo kutokea siku leo ni siku ya Jumapili tu ambayo itakuwa imefika siku hiyo. Pre-season ndio hivyo imeweza kumalizika kwa klabu ya Simba ambapo wameweza kucheza mechi za kirafiki dhidi ya Batman ambapo walishinda 4-1. Walicheza pia na Tulan FC ambapo waliweza kushinda 2-0, pia waliweza kufungwa 1-0 na hiyo hiyo Tulan FC. Simba SC ndio kama hivyo wanarudi jijini Dar es SALAAM nchini Tanzania kwa ajili ya kuwa sawa zaidi na kufanya matamasha yao na kuwa tayari kwa ajili ya NBC Premier League 2023-2024 ambayo itaanza rasmi tarehe 15 mwezi wa 8 2023 na ngao ya jamii ambayo Simba SC itakutana na Singida Fountain Gate ya kutokea mkoani Singida ambayo ngao hiyo ya jamii itafanyika jijini Tanga. Simba SC ndivyo hivyo wameanza safari kama hivyo unavyoona pichani, na Online TV imekuletea baadhi ya picha ambazo Simba SC, wachezaji wa Simba SC na viongozi wao wanaanza safari kurejea jijini Dar es SALAAM ambapo wawe tayari kwa ajili ya matukio yaliyo mbele yao. Usisahau kusubscribe katika channel yetu na pia kucomment, kushare na kulike. Na walikuletea maudhui haya ni Majaliwa Mnakaya kutoka Mnakaya TV. Karibu Mnakaya TV.